We, bora mtu anayekwambia sikutaki kuliko anayeingia kwenye mahusiano alafu kumbe moyoni anajua yeye hakupendi. Ukiambiwa mapenzi yanaua, usichukulie poa, usipuuzie. Yaani tena usije ukamwona mtu ambaye amezama penzini kama ni jamaa fulani hivi. Unajua ni kweli mdhaifu, mjinga, unaweza ukamuita hivyo. Yaani kweli, ila usiombee ya kukute, maana yakikukuta maji utaita mma. Seriously, watu wanauana kwenye mapenzi. Machungu ya mapenzi bro yanaumiza. Trust me, yanaumiza kweli. Yaani uchungu wa kusalitiwa, mwanamke unampenda na kuchukulia poa, wajaribu kumweza hisia zako anazipuuzia. Sijui kama una experience hiyo, na kila mtu ambaye anapenda unajua ana experience hiyo, hata kama wewe huna fresh, ila usiombe ukutane na maumivu ya mapenzi tena yenyewe. Achana na ile sijui ujibii message, sijui pigie simu, oh sijui amekwambia mimi sikutaki. Ukiambia tu sikutaki ndo we, bora mtu anayekwambia sikutaki kuliko anayeingia kwenye mahusiano alafu kumbe moyoni anajua yeye hakupendi. Hajakwambia kwamba hakuhitaji, hajakwambia kwamba hakutaki, angalau basi ungejua hilo. Sasa mwingine anakuruhusu. Naambia usimwogope simba kwa sababu eti ni simba. Ogopa kile kilichomuua Samsoni, sababu huyo simba Samsoni aliweza kumuua. Nini kilichomuua Samsoni? Kwa makini, mapenzi kitu kingine, ogopa. He. Kwa upande wangu naweza kusema kuna kipindi nilifikia hatua niliingia kwenye mahusiano ambayo yalitaka kunisababisha yani nijiue. Yaani hapa najipeka kwenye mtego. Yaani nijua kabisa, sasa shida kwamba ukizama kwenye mapenzi fulani hivi kutoka inakuwa ngumu sana. Acha kuelezea experience tatu ambazo nimepitia. Okay, namba moja, kutembea na mwanamke ambaye tayari yuko kwenye mahusiano na mwanaume mwingine. Ya, tulikuwa tumezoea vizuri na mwanamke fulani. Unajua mwanamke akisaliti, ndugu yangu, utaomba po. Mwanamke akiamua kukukomeshea, utaomba po. Atakupa uchungu, atakutia wivu ambao hauja imagine kwenye akili yako. Tofauti na mwanaume. Chunguza, utakuja kugundua kisasi cha mwanamke akifanya usaliti na mwanaume, utakuja kugundua kipi chenye uzito. Chenye uzito cha mwanamke. Ndio maana hivi mwanaume unaweza ukachiti afu mpenzi wako akajua na ukarudi fresh, mkaendelea na mahusiano. Ila wewe hapo mwanaume ushuhudie mpenzi wako anachiti hivi hivi kabisa, pengine analiwa hapo hapo na wewe umeshuhudia ama umeshategesha kamera umeshuhudia kwa hautompenda tena. Wewe umempenda vipi? Yaani utaumia. Kama una moyo ule mgumu ule ndio utatamani kufanya mambo magumu, labda umuue yeye, umuue yule aliochiti naye. Kuna watu wana roho ngumu kama za paka, yani makatili makatili tu ndio waga anatamani kwenda hadi kuua. Haija kulazimisha wewe ukaue nini, ukaue ili weje, tembea hivi. Oh, sijui nimepoteza mengi kwake nini nini nini. Acha kujitia dhambi zingine, hizo dhambi zingine za kujikosesha amani tu kwa maisha yako. Mimi ukiniambia sijui nikupe ushauri, mtu anakucheat au sijui umuue, sijui mfanyie, trust me, kuwa sio suluhisho. Kuna maumivu yanakujia mpaka unatamani ufanye kwa kitendo, ila kuua sio suluhisho. Niliingia kwenye mahusiano ambayo nilimpenda mwanamke. Tulikuwa kwenye group la kichuo. Sasa kwa amenionyesha dalili zote kwamba ananikubali. Nimemapproach yule demo, nakumbuka siku hiyo tukapangaga safari ya kusafiri kwenda beach. Maeneo fulani hivi kama Kigamboni hivi unaelekea hivi. Kigamboni wakazi wa Dar es Salaam wanaelewa. Huku Kigamboni kuna beach nyingi sana ufukweni huko. Bwana tukaenda. My God, yani ndio kufika kule. Demo unajua nishampromise kwamba Tutakuwa wote nini na nini. Unajua ile kitu kama company mimi na yeye tu. Kitu ilivyofika kule kwenye swimming ni wakati muda wa kuswimming, tukawa tuna swim, tuna swim, tuna swim, dive vile unavyojua. Lakini nikawa nategemea kuwa partner na wewe manzi. Ila kuna muda sasa ghafla naye akasema sijui kwa maya anaenda mara moja nimsubirie. Bro, unaweza ukasema ni movie ila ni kweli. Akachomoka wezi. Sasa mimi nikajua labda anaenda kuchamba dawa. Oya, oya. Sawa. Alichukua muda mrefu sana kurudi. Mimi naogelea tu simuoni manzi akirudi. Watu na swimming tuna. Sasa nikiangalia wengine wote wako kapo kapo tu. Sasa mimi mwanamke ndo ananipa mudi za kwenda kuogelea. Ikabidi nitoke sasa kwenye maji, nimtafute. Nilichoshuhudia. Ha. Ha ha. Namna kipindi ambacho roho yangu iliuma. Namna kipindi ambacho roho yangu iliuma kama hiyo. Yaani bro, yani niliona thamani yangu sijui iko vipi yani. Unajua nilishusha thamani yangu, unajua. Yani unajua bro, trust me. Maumivu yale yani niliyopata, nadhani moja ya experiences za mahusiano ambayo niliyapata. Diamond anakuambia sijui aliumizwa na Sara, sijui alimcheat sijui nini, lakini aliweza kumove on. Na mimi nilimove on. Unajua nilishuhudia mwanamke amekalishwa chini, ameinamishwa. Unajua zile style mambo unaona kwenye movie. Ameinamishwa chini, anapewa vile anavyohitaji. Kitendo ambacho mimi sijawahi kuna nilio kufikia. Afu weza mimi nani yule mchizi ambaye mimi nijue ndo tunafukuzia wote yani pale. Kwa hiyo nikawa nimepanga silaha nyingi sana za kumpata yule. Kumbe jamaa alishatangulia kabla. Sijui jamaa alitumia ushawishi gani wa kumuwahi yule manzi mapema. Bro, hamna experience niliyopitia maumivu kama ile. Yaani nimkuta manzi amewekwa staili chini afu yuko uchi kama alivyozaliwa mtupu, afu na yule mchizi vile vile wanakaa yani wanafanya huko wanaangalia hivi pembeni, afu manzi afu sehemu mimi unajua nilikuwa nawatazama yani hawakuniona, walijitenga. Unajua kile kisemo ni maarufu kwenye kile kisemo cha Chake Chake, wengi wanaendaga kubadilisha nguo ni, lakini sio kila mara watu kwenda kule, yani kuna ukimya sana, ni kama kimsitu kipoli fulani hivi, kipo kimya. So mimi nilifika pale nika na mashaka ya manzi itakuwa hivi nini, amepita huku, basi nikamani niona njia aliyoitumia kwenda kwao, nikaa nimechunga, nikafika mpaka kule, nikawa nafuatia, namsikia tu mtoto analia tu, apiga kelele, jua zile kelele unajua una mashaka nazo, kelele gani zile? Kaja kugundua bwana ameinamishwa, tembezewa moto. Alafu wewe mwanao ambaye ndo umekuja naye kule kuogelea, mmepangiana tokea jana usiku, mmechati, mmesema bwana safari ya kesho ya kwenda kuogelea tutakuwa wote, alafu nashangaa mambo yanakuwa yanabadilika. Kwa hiyo hayo ni maumivu ambayo ni miongoni experience ya pili. Kwa hiyo ninapokuambia penzi alitaka kuniua sio ya nini, vitu kama hivyo, yo namaanisha experience, kueleza hizo story, sikopi story. Ukisikia watu wanajiua, ndio wangu kwambia, kuanza kukwambia ukisikia watu wanajiua, wanajiua kweli. Ukisikia mtu anamuua mwenzake kwa sababu ya mapenzi, yanatokea kweli. Kuna ukweli utafichwa huko kwenye maudhui mengine ya video, ila hapa Funguka na Mimi, trust me, haikuanzishwa kwa sababu tu ipo hapa kukueleza ukweli. Wewe unaenda kudate na mwanamke ambaye unajua kabisa huyu yuko kwenye stage ambayo anafuatwa na kila mwanaume, afu kingine yuko kwenye stage ambayo yuko kwenye mahusiano tayari ambayo yeye mwenyewe unajua wanawake anaweza kuwa kwenye mahusiano lakini asijicommit kwenye yale mahusiano. Yaani anampenda yule mchizi lakini kama ampendi vile. Unajua hicho kitu, na bado anaenda kukubalia wanaume wengine. Mwanamke ana mtindo huo. Hilo ndio game la wanawake. Sasa kuna wale wachizi bote ambao Tuna mtindo ambao tutamani kudate na mwanamke, wakati tuna date naye unatamani angalau uwe wewe tu kwa muda huo, then kama atataka kumove forward kwa siku za mbele fresh, lakini okay. Leo mwanga uko vizuri, ndio maana naona napiga piga, ila haina kesi, kikubwa sauti. Wengi walikuwa wanatamanije bwana Funguka na Mimi, tunahitaji kumuona Mr. Funguka. Of course, ndio maana nikaanza kufanya video hizi za live. Sina kamera na sikutaka kusubiri kamera mpaka eti niwe na kamera ndo nianze kufunguka nawe ukweli unione hivi live, wakati simu yangu inajimudu kabisa kuwa na HD camera. Yes, of course. Naweza kaitumia na sauti hivyo. Okay. Experience hii bwana ni kwa mahusiano ambayo sikutamani sana kumuumiza mwanamke nile naye. Kuwa romantic bro, utateseka maisha. Wanaume wanaokuwa kwenye uromantic, yani wanaojikuta wanapenda sana, yani wanajua kushow upendo, kushow love kwa wanawake zao, bro utateseka. Nilikuwa najaribu kuwa perfect kwa mwanamke niliye naye. Nilikuwa najaribu kumtendea kila kitu mwanamke wangu niliye naye. Yani akilalamika hivi nampa nini, unajua akitaka hichi nampa, unajua afu mimi waga kwendo manzi na mwendo fresh. Kiniambia baby sina kiasi fulani na natuma. Yani nilikuwa hapo hivyo naendo. Nilikuwa romantic sana bro. Romantic. Kuna wanaume wanaofanyaga hiyo michezo, yani wanakopo hivyo. Akiongea kwa hasira hivi sitamani nimuuze, unajua anaongea nimemind hizi ya nini? Yani niko ginajari mno. Yani na mbetipeti hivi nini? Asipotuma message bro, oh nasafa. Napigia simu, mbona nini message hauna? Namtumia mpaka salio yani. Chukua basi kiasi hicho. Hivi kesho kesho kutwa niweze kukutafuta basi upokee simu ujibu message. Kiwango changu cha kujali, kiwango changu cha kumfanya niwe romantic kwa mpenzi wangu nile naye kilikuwa kikubwa. Ifika tu yani ananionyesha kwamba amekasirika. Yani ifika tu kwa mahusiano yeye ndo anayekasirika, mimi sikasirikagi yani. Yani yeye anakasirika sana. Muda mwingi ndo ni mtu wa kukasirika kuzidi mimi. Kilichotokea ni kwamba nikaja kugundua baada ya experience hiyo, nilichogundua kwamba wanaume romantic, wanaume wanaojali sana ndo wanaume wanaoongoza kusafa, kuumia, kuumizwa kwenye mahusiano, kwenye mapenzi. Huo ni ukweli. Kivipi? Kwa hiyo unamaanisha nisimjali mpenzi wangu? Oh, no. Mjali. Mwanaume mwenye misimamo, yani mwanaume ambaye akisema hapana, hapana. Huyo ndo mwanaume ambaye huwaga anaheshimika sana, anaogopeka na wanawake, ambaye yani kuachika ni ngumu. Ila wewe ajibu unataka umtafute tena, yani ajibu message zako, apokee simu zako, bado unataka umtafute. Trust me, utaumia. Mimi nimefikia sasa hivi kikomo ambacho silazimishi. Yaani silazimishi. Nikikufuata, kakuapproach, asipotaka basi achana naye. Kuna wengi sana. Bahati mbaya ni kwamba wanaume hawajaligundua, wanawake wako wengi sana. Warembo, wazuri, wako wengi mno. Hujaruhusu macho yako kubaki tu king'ang'anizi kwa huyo unayemwona kwa muda huu. Hapana, zunguka huko utaona wako wengi warembo wazuri. Nenda. Poteza muda kwao. Wafuatilie wao. Usipoteze muda kwa mtu ambaye hajui thamani yako. Trust me. Wanaume wanaojali ndio wanaongoza kuumia kwenye mahusiano, ndio wanaongoza kuachwa, ndio wanaotamanigi hata kujiua. Wanaume wanaojali sana, kwa sababu wewe unajali, akikomba hichi unampa, akitaka hichi unampa, ndio unajikuta mpaka unachukua majukumu ya mzazi unafanya wewe, wakati ni mchumba tu, wakati ni mtu unadate naye tu kwa muda huo. Wanaume wanaojali sana, wanaojikuta romantic, ndio wanaume ambao kwenye mahusiano yao hayadumu, yaani mahusiano yao na mwanamke hayadumugi. Trust me, kuliko wanaume ambao wasiojali. Wanaume wasiojali wanakuwa na mipaka yao, wanasema hivi, nitamhudumia mwanamke hapa na hapa, asipofanya hivi naacha kumhudumia, asiponisikiliza naacha.
Endapo akikiuka vigezo hivi, na achana naye moja kwa moja. Wanaume wenye kuweka mipaka, wenye kusema hapana. Kila kitu bebi wako anakuomba unasema ndio, ndio. Trust me, lazima usafe. Lazima umie. Na shida usiyojua kwa mwanamke, mwanamke ana mtindo wa kukujaribu. Leo anakufanyia kosa, anakutazama. Usijifunze kumsamehe mpenzi wako kila mara, utaumia. Mwanaume ukigundua mwanamke katenda kosa, muadhibu. Utajua nini ninachomaanisha endapo ukilegeza hiyo kitu. Fanya hivyo. Mwanamke katenda kosa la kwanza, muadhibu pale pale, kesho arudii. Na akirudia, ye mwenyewe atajua nini cha kufanya. Ila kosa la kwanza, oh baby usijali, nyoko. Okay, lugha, nimetumia lugha tofauti hapo nyoko. Kinyakyusa nyoko ni mama. Okay, sawa. Ila kosa la kwanza kumruhusu mwanamke akukosee kwa mara ya kwanza, ukasema baby nimekusamehe, trust me. Yaani hapo ndo umekaibisha sasa, awe anafanya makosa mengine zaidi kwa mpangilio yani. Ta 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 ta. Mtu unayemnyenyekea zaidi, mtu unayemheshimu zaidi, ni ngumu yeye kukuheshimu. Ipo wazi. Yaani mtu unayemnyenyekea sana, yaani huyo ni ngumu sana yeye kukuheshimu wewe. Ni ngumu sana kuiona faida yako. Watu hawaoni thamani ya kile walichonacho. Wanaona thamani ya kitu ambacho wamekikosa, wanachokiona kwa mbali. Hao ndo maisha yanavyowork, ndugu yangu, my friend, rafiki yangu, Funguka na Mimi TV. Kwa hiyo unajua ukweli kama huu ndo ambao mnatakiwa muutafute. Ukweli uko hivyo. Unayemnyenyekea zaidi hakuheshimu, hatakupa ni ile respect unayoitaka wewe. Wanaume wasiojali wanadumu sana kwenye mahusiano yao kuzidi wanaume wanaojali jali mno. Ndio maana wanaojali jali mno wana kesi nyingi za kuachwa. Ya tuulize sisi therapist, ya washauri wengi, unajua wana saikolojia ambao sisi tumesomea saikolojia, tunaongoza sana kwa kushauri watu. Mara nyingi tunakumbana na kesi hizo hapo. Wanasema sijui mwanamke uwaga ndo anapigwaga sana kwa mahusiano. Trust me, wanaume wako wanaopigwa hawasemi. Oh, wanaume wote mbwa. We, kuna wanaume wanalalamika mpaka wanasema wanaume wengi sasa hivi wanalalamika kuzidi wanawake. Kwa nini? Wanajikuta wananyenyekea, wanafikiri kumteka mwanamke ni kujali. Wanafikiri kumteka mwanamke ni kumuonyesha kwamba nitafanya kila kitu unachokitaka. Mwanamke huwezi kumweka ndani eti kwa sababu tu utamfanyia kila kitu unachokitaka. Ndo nadhani ndo naishi naye kwa akili hivyo. Kuwa na roho ngumu. Mwanamke anampenda mtu mwanaume mwenye roho ngumu. Hujalijigundua hivyo, ndio kushangaa kuna wanaume wana roho ngumu lakini wako na wanawake warembo wazuri kishenzi na hawataki kuwaacha. Wale wanawake hawataki kumwacha. Kwa nini? Wale wenye roho ngumu wanakuwa na misimamo. Anakujali, anamjali sana mwanaume. Usizani mwenye roho ngumu ajali mwanamke, anamjali sana. Ila mwanamke akivuruga tu, hiyo imeisha. Yaani mwanamke ndo atajitafuta njia gani atakayoitumia kumrudisha mwanaume wake. Na aroge aone. Wenye roho ngumu tunajua ya mbinu za nilio. Jifunze kuwa mwanaume mwenye misimamo. Ndio nilichojifunza mimi. Tangu nilivyoamua kuwa mwanaume mwenye misimamo, nimemtongoza leo mwanamke analingia kujibu message zangu, nimemcrush. Tafuta mwanamke mwingine. Kuna wanawake wengi wanatafuta kuwa wanasafa kwa mahusiano, wanatamani wapate wanaume wengine wanaowaendo. Kuna wanawake wako wapweke kwenye mahusiano. Yaani wako kwenye mahusiano ambayo wanatamani kumove on. Kwa msaada pale. Ukimwona pia bado katika mahusiano kumbe hajamfundisha vyema, na wewe mtie upweke, abaki ajue kabisa kwamba ujinga wake auache. Kuna wanawake wanasafa kwa wanaume zao kwa sababu wanaume zao wanawajali, lakini wenyewe vishenkupe, yani havitaki kutulia. Sasa wewe unafikiri unaenda kumjali, kumpa nini? Kumuokoa, kumbe unaenda kujichukulia mizigo tena, milaana. Tena ongopa, chunga sana kumchukua mwanamke ambaye yuko kwenye mahusiano. Itakutesa, yani ile kama laana. Unajichukulia mzigo wa mchizo na uchukua wewe. Epuka, angalau ukote mwanamke ambaye tayari ameshatoka kwenye mahusiano na angalau ameshapona tena, ujue sababu gani iliyomfanya aachane na mpenzi wake. Kama una nia kweli ya kujenga mahusiano fulani marefu. Vishikaji wana wengi hamzingatii kitu, hamtaki kuzingatia kujua kwamba kwa nini aliachana na mpenzi wake, kitu gani kinachomfanya amwache mpenzi wake aje kwako. Usipojiuliza maswali na usipomuuliza, trust me, usijipe eti long distance ya mahusiano yenu, hamwezi mkafika. Kama unajijua unapenda kulazimisha meseji kwa mpenzi wako, unapenda kulazimisha kupiga simu kwa mpenzi wako licha ya kwamba yeye hakutafuti, wewe ndio unamtafuta sana. Wewe kuumizwa lazima. Jiandae kabisa kwenda kujitengenezea. Kama unajua una moyo mlaini mlaini, jitengenezee jeneza. Kuna mtu anaweza kuuliza, kwa hiyo ulivyokuwa unamjali jali vile, kitu gani kilichotokea yani? Kilichotokea alianza kuletea dharau. Alianza kuletea dharau. Alianza kujiinua, unajua, na kuna muda akafikia hatua anajitongozesha kwa wanaume wengine imradi tu aniumize. Au huyu mwanamke anijui kwamba na mimi na experience gani. Kwa hiyo niligeuza hivi shingo yangu, nikasema sasa ni muda wa kumove on. Niliposema muda wa kumove on, my friend, mwanamke anakulingia. Alafu ulikuwa unamjali, unampa kila kitu, atakukumbuka milele. Ila usiwe mjinga kurudiana naye. Utaumia. Utaumia kwa sababu anaporudi, arudi kwa nia ya kunaniliu. Anakuja kukupima. Oh, sijui nimebadilika. Abadiliki. Badiliki. Yaani kama ashakukoseshea thamani yako, trust me, hawezi kukuheshimu. Mtafute mbadala. Move on. Chap. Tena afu nikwambie, mwanaume kuna muda ni rahisi kubadilika kuliko mwanamke. Mwanamke akishavaa roho ya chui, roho ya nyoka, usioe. Ndio maana Biblia inasema mwanamke mchawi apigwe mawe mpaka afe. Kwa nini mwanamke mchawi apigwe mawe? Kwani hamna wanaume wachawi? Mwanamke akivaa roho ya kinyemela, my friend, ni bora mwanaume jambazi kuliko mwanamke jambazi. Tasafa. Tasafa sana. Jifunze kuwa na mwenye msimamo. Wanaume wenye misimamo hawapelekeshwi na mapenzi, wanapelekeshwa na maisha, wanapelekeshwa na ndoto zao. Wanaume wenye kusema hapana. Sio kila kitu mpenzi wako anakuomba na wewe unasema ndio. Yaani kwa vitu vingine hata haviendani yani. Umempa hela leo, kesho tena anahitaji hela na wewe, aya sawa baby. Ina maana uliotoa jana haikuwa na maana yote. Alifanya siku hiyo tena ulimpa hela kubwa tena usikute, si unajua alikuomba 10,000, wewe ukamtumia 20,000. Kesho tena anakuomba hela na wewe unatuma. Trust me, wewe ni boya na utasafa na utaumia. Yaani tena kuumia wewe, angalia usije ukajinyonga au ukajiua au ukauliwa.